Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Karibu sana kwa mara nyingine. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, tunakuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupokea video zetu. Diamond Platnumz ametangaza kutoa elimu kwa wanamuziki wa Tanzania ili waweze kujua ni jinsi gani wanaweza kutoboa kimataifa, haswa kupitia nyimbo za amapiano. Tunajua nao tumekuwa tukiona mrundikano wa nyimbo za amapiano nyingi sana kwenye digital platforms mbalimbali. Diamond Platnumz ameachia Shuni ya amapiano, lakini Marioo ana mapiano zake nyingi tu ambazo ziko katika muundo wa Bongo Flava, lakini ni amapiano. Alikiba ameachia Sumu na akina Juma Jux na akina Jinako wana mapiano. Ameachia mapiano juzi, kijana wa Bad Nation, dancer wa Marioo anaitwa Chino Kid ambaye amemshirikisha rapper Fid Q. Lakini Diamond anadai kwamba amapiano nyingi ambazo zinatoka nchini Tanzania hazitoboi kimataifa, badala yake zinabaki kuwa nyimbo ambazo ni loko. Akiongezea kwamba amapiano nyingi za wasanii wa Tanzania zinaishia kuchezwa na radios na TV za Tanzania, lakini hazitoboi kimataifa kama zinavyofanya ngoma zake. Diamond amekuwa akifanya mapiano, si mara ya kwanza amefanya mapiano katika hii ya show. Amefanya mapiano nyingi sana ambazo tumeona pia zikiwa na mafanikio makubwa, zinatoboa na challenge zinakuwa nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia TikTok. Watu wa mataifa mbalimbali wanacheza nyimbo zake zaidi hizi ya mapiano ambazo wanatoa. Sasa kwenye zile mapiano za wasanii wengine hatuoni sana hizi challenge za watu wa mataifa ya mbali. Hapa namaanisha labda wazungu, wa China, wa Japan, wa Korea, ma Black America, labda na watu wengine kutoka kwenye mataifa mengine mbalimbali ambayo si ya Afrika na mengine ni ya Afrika pia. Kwa kweli kwa sasa Tanzania amapiano ni mziki ambao umeteka soko, wasanii wote wamehamia huko, na ni muziki ambao siwezi kusema kwamba Tanzania unafanya vibaya kwa sababu wabongo wengi wameupokea na mikono miwili. Kwa hiyo ni muziki ambao unafanya vizuri hapa nchini, lakini Diamond yeye future yake ni kwamba muziki wa amapiano wa wasanii wa Tanzania usifanye vizuri Tanzania pekee, bali uweze kuvuka boda na kufanya vizuri katika mataifa ya ugenini na si mataifa ya Afrika. Yeye ana deal sana kuziangalia ngoma zao zikienda katika mataifa ya nje ya Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwenye upande wa Insta story mchana wa leo, ameshare moja ya challenge iliyofanywa na watu wanaonekana kuwa na asili ya China, na huyu jamaa mara kadhaa amekuwa akifanya challenge nyingi sana. Ni mshikaji ambaye anafanya challenge yake huko TikTok na Instagram. Mara nyingi huwa anacheza nyimbo yeye na mama yake pamoja na babake mzazi. Hao ndo huwa anawatumia katika challenge zake. Ni mshikaji mmoja mwenye asili ya China. Nadhani wale ambao wako sana huko Instagram atakuwa wamewahi kukutana naye sana katika challenge mbalimbali. Sasa amefanya challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz wa Show. Sasa baada ya kufanya challenge hiyo na kuipost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumtag Diamond Platnumz, Diamond ametumia ile video yake kuishare kwenye Insta story and then akaandika maneno ambayo yana ujumbe wa kwamba anafikiria kutoa elimu kwa wasanii wa Tanzania ili kuwajulisha na kuwafundisha why amapiano zao hazitoboi nje ya mipaka. Ameandika hivi Diamond Platnumz: baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuwaambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Hivyo ndivyo alivyoandika Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wa Diamond Platnumz. Ameandika namna hii: baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini ya mapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Hapa Diamond Platnumz anatumanishia kwamba amapiano nyingi za wasanii wa Tanzania zinakuwa loko, hazitoboi kimataifa, na hivyo yeye baadaye atakuja na elimu kwa wasanii wenzie, lakini pia kuwajuza mashabiki wajue why yeye Diamond Platnumz anatoboa kimataifa, lakini wasanii wengine wa bongo wanafanya mapiano lakini ya mapiano zao haziendi, hazitoboi kimataifa. Hatujui Diamond atagusia engo gani. Je, ni engo ya kwamba wasanii waimbi kile ambacho mataifa mengine wanataka kukisikia, au hawainvesti pesa katika kuhakikisha na promote kazi zao, au kuna nini ambacho kinasababisha haswa wasanii wa Tanzania mapiano zao kutokufanya vizuri kimataifa zaidi? Kama nilivyokuambia, mara nyingi Diamond akitoa mapiano zinaingia kwenye trending hata katika countries mbalimbali za kimataifa. Yaani unaweza ukakuta Diamond Platnumz akatoa piano lake kama Shoe, lakini ukashangaa Apple Music USA ipo kwenye top 10, ukashangaa hata Ufaransa yuko kwenye top 10, UK yupo kwenye top 10, Canada yuko kwenye top 5. Ukiangalia katika mataifa ya Italy, China, wapi, yaani unakuta mataifa mengi sana Diamond yuko ana trend, wimbo wake huo umekaa sehemu za juu sana. Lakini ukiangalia piano za wasanii wengine wa Tanzania wanaweza katoa mapiano kali. Kama ukiangalia Toto Bad Marioo anatoaga magoma makali sana ya mapiano. Nadhani nyingi zinakuwa ambazo ameshirikishwa na Chino Kid, lakini zinakuwa ni piano moja kali kali sana, ila zinaishia tu kupendwa sana Tanzania, zina trend sana Tanzania, zikienda sana zinavuka boda mpaka Kenya. Lakini kumuona akiwa kwenye zile charts za juu katika nchi zingine nchi zingine kubwa kama France, USA, UK, Canada inakuwa ni vigumu sana. Lakini Diamond Platnumz imekuwa jambo la kawaida sana kumuona kwenye chart za hizo nchi. Of course msanii wa Afrika kutrend kwenye nchi kama Uingereza, kutrend kama Uingereza, China, Japan, Marekani sio kitu kidogo sana. Hii ni kitu kikubwa, na nadhani huko ndiko hata wa Nigeria wengi wanakotupiga gap. Kama tunasema kwamba siku zote kwamba wa Nigeria wanatupita ni kwa sababu hizi nchi zinawasikiliza sana. Sasa Diamond pia kwa Tanzania amekuwa ni mwanamuziki ambaye kwa kweli hizo nchi zinamfuatilia sana sana. Sasa leo amesema hataki kuwa mchoyo na hataki kubania ujuzi ndani mwake, anataka haje wazi kwenye mitandao na aweze kuwajuza walimwengu pamoja na wasanii wenzie wa Tanzania wajue why yeye kazi zake zinafanya vizuri kimataifa, lakini wasanii wengine kazi zao hazifanyi vizuri kimataifa. So nadhani leo macho ya wengi inatazama kwenye page ya Diamond kuona ni kipi atakachokishare like mafanikio yake kutoboa kimataifa. Kwa hiyo wewe kubwa unachotakiwa kufanya sasa hivi, kubwa unalotakiwa kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel yetu, kwa kuwa Diamond Platnumz atakapo share tu sababu za yeye kuwa on top katika baadhi ya nchi na mapiano zake kufanya vizuri kimataifa, basi tutashare na wewe uweze kujua kile ambacho Diamond Platnumz ameongea about huu muziki the way unavyoendelea. Hakutueleza ni saa ngapi atatoa elimu hii Diamond Platnumz, lakini amesema tu baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Je, unakubaliana na Diamond Platnumz kwamba yeye kazi zake nyingi ni za kimataifa kama tunavyomkubali sisi? Kwa sababu kwa kweli tunaona the way Diamond anavyofanya, lakini wewe pia nadhani unaweza ukawa na maoni yako tofauti na sisi. Unaweza kutuwekea maoni yako kupitia hapo sehemu ya comment kwa kutueleza unauelewaje muziki wa Diamond Platnumz wa mapiano na umeipokeaje kauli yake ya kwamba piano nyingi za Tanzania zinabaki za kibongo, lakini yeye za kwake zinatoboa nje ya nchi, zinaenda kimataifa, zinasikilizwa zaidi na mataifa makubwa ulimwenguni. Baadaye nitakuja na makala ya kuwafunza na kuambia kwa nini amapiano nyingi za wasanii wengi wa nyumbani zinaishia kuwa piano za bongo tu na zangu zinakuwa za mataifa mbalimbali. Ni kuombe endelea kuwa pamoja na sisi. Kikubwa hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea video zetu, lakini usiondoke bila kutuambia kupitia sehemu ya comment. Unakubaliana na Diamond Platnumz kwamba mapiano nyingi za wasanii wa Bongo Flava zinabaki kuwa za kibongo, lakini za mapiano yake Shu au mapiano ambazo yeye amekuwa akitoa zinaingia hadi katika rekodi za kimataifa? Unakubaliana na hii kauli ya Diamond Platnumz? Tuwekee comment hapo kupitia sehemu ya comment, na kubwa subscribe YouTube channel yetu ili pindi tu anaposhare haya maoni yake ya kwa nini wasanii wengi piano zao zinabaki kuwa za bongo na za kwake zinatoboa kimataifa, uwe wa kwanza kujua kile ambacho Diamond Platnumz Ameongea leo kuhusiana na muziki wa mapiano Tanzania. Subscribe, like na hakikisha umeshare na wana ili tujuzane habari mbalimbali.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,